Mkataba wa kuhudhuria sherehe za Diddy umechapishwa na TMZ ukionyesha masharti magumu yanayowataka wahudhuriaji kuficha taarifa zote kuhusu sherehe hizo. Wahudhuriaji wa sherehe za Diddy walilazimika kusaini mkataba wa kutofichua, yani Non-Disclosure Agreement, unaowazuia kuelezea habari yoyote kuhusu Diddy, familia yake, marafiki, washirika wa biashara au wapenzi wake wa zamani na wa sasa. Mkataba huo unakataza wageni kupiga picha au kurekodi video kwenye tukio hilo bila ruhusa iliyoandikwa na Diddy. Hii inajumuisha kushare picha au video kwenye mitandao ya kijamii. Wageni wote waliofika katika sherehe za Diddy hawakuruhusiwa kufanya mahojiano, kuandika vitabu au kutoa habari yoyote kuhusu Diddy au sherehe zake bila idhini ya maandishi yaliyoidhinishwa na Diddy mwenyewe. Mkataba huu unadumu kwa muda wa maisha yote ya Diddy au kwa jumla ya miaka 70, kipindi kinachotajwa kuwa muda mrefu zaidi kwa NDA yoyote. Wapenzi wa Diddy, marafiki, ndugu, jamaa waliokuwa wakijitokeza katika sherehe za Diddy hawakuruhusiwa kusema chochote, akiwamo mpenzi wake Jennifer Lopez ambaye ameonekana kuepuka kujibu maswali kuhusu mashtaka yanayomkabili aliyekuwa mpenzi wake Sean Diddy Combs, licha ya hamu kubwa ya jamii kutaka kujua anachokifahamu kuhusu Diddy. Mwanamuziki na mwigizaji huyo alionekana mara mbili hivi karibuni mbele ya paparazi wakijaribu kupata maoni yake juu ya madai mazito yanayomkabili Diddy ambaye ni rapa maarufu lakini sasa anatajwa kwa skendo inayochafua sifa yake. Baada ya kutambulisha filamu yake mpya Unstoppable jijini Los Angeles tarehe 26 Oktoba, Jennifer Lopez alijitokeza kusaini autografi kwa mashabiki wake. Hata hivyo, mwanamke mmoja alimuuliza, una maoni yoyote kuhusu P Diddy? JLO yani Jennifer Lopez alionekana mwenye uso wa kutokujali na hakujibu swali hilo na haraka akaondoka akiwa na mlinzi wake kama ilivyoripotiwa na Daily Mail. Nikikurejesha nyuma, historia fupi ya Diddy. Diddy ni nguli wa muziki aliyefanikiwa sana, lakini sasa anakabiliwa na msururu wa tuhuma za unyanyasaji wa kingono ambazo zinaweza kuhitimisha kazi yake ya miongo mitatu. Rapa huyo wa Marekani alikamatwa tarehe 17 Septemba na kushtakiwa kwa utumwa wa kingono na utapeli na waendesha mashtaka wa New York. Tangu kufunguliwa mashtaka, zaidi ya madai mapya 120 yameibuka dhidi ya Combs ambaye alikana kufanya makosa hayo. Hakimu alimnyima dhamana baada ya waendesha mashtaka kusema ni tishio kwa jamii. Combs amekanusha tuhuma zote za makosa ya jinai lakini anakabiliwa na kazi kubwa ya kusafisha jina lake. Diddy Combs mwenye umri wa miaka 54 alikamatwa katika hoteli ya New York kwa tuhuma za utapeli, utumwa wa kingono na usafirishaji wa watu kwa madhumuni ya ukahaba. Waendesha mashtaka wa shirikisho wamemshutumu kwa kuunda biashara ya uhalifu ambapo aliwanyanyasa, kuwatishia na kuwalazimisha wanawake na watu wengine walio karibu naye kutimiza tamaa zake za ngono, kulinda sifa yake na kuficha tabia yake. Walisema Combs alitumia dawa za kulevya, vurugu na nguvu ya hadhi yake kuwashawishi waathirika wa kike katika vitendo vya ngono. Aidha, wanaeleza pia kuwa waligundua bunduki, risasi na chupa zaidi ya 1000 za mafuta ya vilainishi wakati wa uvamizi wa nyumba za Combs huko Miami na Los Angeles mwezi Machi. Mzaliwa wa New York mwaka 1969, Combs alilelewa na mama yake Janice aliyefanya kazi ya ualimu. Baba yake Melvin alikuwa mwanajeshi wa zamani wa jeshi la anga la Marekani ambaye baadaye alijihusisha na uhalifu. Mkali huyo wa muziki alikuwa na miaka 3 pale baba yake alipopigwa risasi akiwa ndani ya gari wakati wa biashara ya dawa za kulevya baada ya kutuhumiwa kimakosa kuwa ni mpasha habari wa polisi. Okay, mpenda michezo aliyependa muziki, Combs alipata umaarufu katika miaka yake ya ujana kwa kucheza katika video za muziki na bendi ya pop rock ya Uingereza yani Fine Young Cannibals na katika wimbo wa Soul Diva wa Diana Ross kutoka Marekani.
Wakati wa masomo yake ya biashara katika chuo kikuu cha Howard huko Washington DC, miaka ya mapema ya mwaka 1990, Combs alipata sifa kwa kufanya karamu za kifahari ambazo wakati mwingine zilivutia wageni zaidi ya 1000. Mara nyingi alikuwa akialika wasanii mashuhuri kutumbuiza kwenye hafla hizi ambazo zilivutia macho ya mtunzi wa muziki Andre Harrell na kumpa nafasi ya kujifunza muziki katika lebo yake ya kurekodi muziki wa Uptown Records yenye makao yake jijini New York. Combs aliacha chuo kikuu ili kufanya kazi hiyo na alifanikiwa. Combs alimsaini rapa mchanga kutoka Brooklyn anayejulikana kama Biggie Smalls, na albamu ya kwanza ya Smalls chini ya Combs ikawa na mafanikio makubwa sana. Msiba ulitokea mwaka 1997 pale Smalls alipigwa risasi kwenye gari huko Los Angeles. Muuaji hakuweza kupatikana, lakini alihusishwa na matukio ya uuaji ambayo yaliukumba muziki wa kufokafoka katika muongo mzima. Combs ambaye alishuhudia tukio hiyo alitoa heshima kwa msanii wake huyo na kuandika wimbo wa I'll Be Missing You ambapo ulikuja kuwa moja ya nyimbo kubwa za mwaka na kisha akaingia kwenye muziki rasmi. Madai ya kwanza ya unyanyasaji yalitolewa na mwanamitindo wake wa zamani Gina Hyun mwaka 2019 wakati wa mahojiano ya YouTube na Tash K, ingawa madai hayo hayakufika kwenye vyombo vya habari vya Marekani. Tarehe 16 Novemba 2023, Combs alishtakiwa kwa ubakaji na unyanyasaji na mpenzi wake wa zamani na mwanamuziki Cassie aliyewasilisha malalamiko katika mahakama ya shirikisho huko New York akidai nguli huyo wa muziki alimnyanyasa kingono na kimwili wakati wa uhusiano wao wa miaka 13. Siku moja baada ya kesi hiyo kufika kortini, pande zote mbili zilisema zimesuluhisha kesi hiyo kwa amani, ingawa wakili wa Combs alisema kuwa suluhu hiyo haikuwa ya kukubali makosa. Katika wiki hiyo hiyo, wanawake wengine wawili walijitokeza. Mmoja ni Joy Dickerson Neal, alimshutumu nyota huyo kwa kumpa dawa za kulevya na kumshambulia alipokuwa mwanafunzi wa chuo mwaka 1991. Combs alikanusha madai yote na msemaji wake aliita kesi hizo za kutafuta pesa. Mwezi mmoja baadaye, mwanamke mwingine alimshtaki akidai aliingizwa kwenye utumwa wa kingono na kubakwa na kikundi cha watu wa Combs na wanaume wengine wawili walipokuwa na umri wa miaka 17. Kujibu, Combs alikana pia madai hayo. Ndipo Machi mwaka huu polisi walivamia nyumbani kwa Combs kwenye nyumba zake mbili, Los Angeles na Miami. Miezi sita baadaye alikamatwa katika hoteli ya New York na tarehe 1 Oktoba, wakili Tony Buzbee anayeishi Texas alifanya mkutano na waandishi wa habari na kusema zaidi ya watu 100 wanaume na wanawake wamemshtaki rapa huyo kwa unyanyasaji wa kingono, ubakaji na kuwatumia kingono. Buzbee aliongeza kuwa baadhi ya waathiriwa ni watu ambao walikuwa watoto wadogo wakati wa madai ya unyanyasaji huo. Mpaka sasa Combs anazuiliwa katika gereza la The Metropolitan Detention Center, yani MDC, huko jijini Marekani. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.